Karibu ofisini. Ahmed Ally atakapokuwa anarudi Dar es Salaam, jinsi alivyoaga wanasimba wa Dar es Salaam jana, salamu hizi ziwafikie na upande wa pili kwamba Simba Sport Club tawi la Mbalizi wamo hapa. Tunaunyunyizia tu moyo wetu. Tuko na semaji la kimataifa, semaji la dunia, semaji la kafu, semaji la nchi. Sawa. Sasa awali ya yote tulikuwa tuna mambo mengi, ndugu msemaji, ndugu mwenyekiti, lakini kutokana na ratiba ilivyokuwa imekubana, una safari ndefu ya kuelekea Makongolosi. Kwa utaratibu ilikuwa leo rasmi utuweze kutuzindulia tawi letu, lakini ikaonekana ni vyema sherehe hizi za uzinduzi wa tawi tuzisogeze mbele. Leo usalimie tu wadau. Baada ya kuwasalimia wadau, tutaleta sherehe la kula pilau, ubwabwa na lile biliani letu ndani ya Simba Sport Club tawi la Mbalizi, kwa sababu leo tukisema tuanze kupiga biliani hapa, msemaji tutamchelewesha wapi? Anakuelekea Makongolosi.
Wanasimba mpo? Mko imara au mna makasiriko? Hamna majonzi? Kama hamna majonzi maana yake ni kwamba mmekwiva kwenye kushangilia mpira wa miguu. Awali ya yote nishukuru sana uongozi wa Simba mkoa na vile vile niwashukuru wana Simba mkoa wa Mbeya kwa mapenzi yenu makubwa na timu yenu ya Simba Sports Club. Tunamalizia msimu, lakini ukweli ni kwamba msimu huu kwa upande wetu haujakuwa mzuri. Tumepoteza mataji yetu yote mawili ambayo tuliyatwaa msimu uliopita, lakini hilo lisifanye kuwa wanyonge, lisifanye kuwa na makasiriko. Hayo ndiyo maisha halisi ya mpira wa miguu, ndiyo maisha halisi ya mwanadamu. Kuna kupata, kuna kukosa. Kwa muda wa miaka 4 Mwenyezi Mungu alitujalia tukapata ubingwa. Ndani ya mwaka huu mmoja tumekosa ubingwa, basi tusimkufuru Mwenyezi Mungu tukaanza kutafuta mchawi. Ni kwamba tu ameamua kuwapa wengine. Lakini yote kwa yote, mwaka huu tunafahamu tumejikwaa wapi na tunajua ni kwa namna gani tunapaswa kunyanyuka na hatimaye msimu ujao tuwe bora zaidi kama ambavyo tumezoea kuwa bora. Kwa hiyo niwape pole wana Simba, nafahamu mmezoea raha, mmezoea kuchukua ubingwa, mmezoea kufurahi, mmezoea kushangilia, lakini safari hii mambo yamekuwa tofauti na mategemeo yetu. Tunasema asante Mungu, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Tayari vita usajili imeshaanza, watu wa maana wanakuja na wengine ambao tunaona hawatufai tayari tumeshaanza kuwaaga, na hii maana yake ni kwamba nafasi zote ambazo zitaachwa wazi tunakwenda kuziziba kwa kuleta watu kweli, watu wa kutusaidia, wa kutufanya tutimize malengo yetu ya ndani pamoja na kimataifa.
Piga kelele!
Baada ya kusema hayo, wanambalizi, niseme tu kwamba hatupaswi kuwa wanyonge. Ni kweli wamechukua ubingwa, na hata akikufuata mtu wa utopolo mwambie ndio umechukua ubingwa, ehe, alafu msikilize atasema nini, atabaki anaunyaunya tu. Kwa hiyo pamoja na yote hayo, tukubali ya kwamba msimu umeisha kwa upande wetu, lakini tumesalia na mechi mbili ambazo ni muhimu kushinda. Hizi ni mechi kwa ajili ya wanasimba kufurahia, kukutana Sokoine, Kufurahia kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, na baada ya hapo tukishamaliza mechi tunarejea katika maeneo yetu kuendelea kufurahia zaidi. Kwa lugha nyepesi, hizi ni mechi za kumwagilia moyo. Hakuna sababu ya kuingia kwenye makasiriko. Kama sisi mwaka mmoja tutanuna namna hii, wale wenzetu ambao kwa miaka 4 hawajawahi kupata mafanikio, unadhani wangekuwa wapi sasa hivi? Tungekuwa wameshakufa wote, tumewazika. Lakini walivumilia shida na hatimaye msimu huu Mwenyezi Mungu amewaona. Tuwaache wafurahi, lakini tunawaambia tu ya kwamba kuimba kupokezana. Msimu huu tumelia sisi, msimu ujao itakuwa ni zamu yao, hatutawaacha salama. Lakini kwenye ligi ya ndani hii ni tiketi tu. Malengo makubwa ya Simba ni kwenye michuano ya kimataifa. Kila mmoja anafahamu ni kwa namna gani tumekuwa mbovu kwenye michuano ya kimataifa, lakini safari zetu zote tatu tumeishia robo finali. Safari hii tunafanya usajili babu kubwa, tunafanya maboresho makubwa kuhakikisha kwamba timu tutakayokuwa nayo inatuvusha kutoka robo finali kwenda nusu finali, na tunaamini kwa watu ambao tunawasajili hivi sasa, swala la nusu finali ni swala la kufikia tu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie kile ambacho tunakikusudia basi kikawe kwa vitendo. Baada ya kusema hayo, wana Mbalizi, nitakuja rasmi hapa Mbalizi kwa ajili ya shughuli ya hapa Mbalizi pekee. Hapa tunapita njia, na nilivyoambia kwamba wapo wana Simba wamejikusanya pale Mbalizi, nikasema haitakuwa busara kupita juu juu, wacha tupite tuwasalimie wana Simba. Ilipo wana Simba tupo viongozi wa Simba. Kwa hiyo tumepita hapa Mbalizi kuwasalimia na vile vile tumefurahishwa na maandalizi ambayo mmeyafanya na moyo ambayo mliokuwa nao. Ukitazama timu ambavyo wamefanya msimu huu, usingetegemea kuona mashabiki bado wana moyo na timu yao, bado wanaipenda timu yao. Hii maana yake ni kwamba tayari mashabiki wa Simba tumeshahama kule kwenye oya oya, tunafahamu maana halisi ya mpira na tunafahamu vile vile kwenye mpira kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo mimi niwaombe wanambalizi na mashabiki wa Simba kwa ujumla, tuendelee na mapenzi haya haya, tuendelee kushikamana hivi hivi, tuendelee kuungana hivi hivi. Muda si mrefu furaha yetu itarejea. Hatujazoea machungu, lakini machungu ni sehemu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo yakikufika unayapokea, unajipanga kwa ajili ya safari ijayo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Mbalizi, niseme tu kwamba muda utafika, nitakuja hapa Mbalizi, tutafanya balaa la kutosha, na sisi ni wengi zaidi ya wao, sisi ni bora zaidi ya wao, na sisi tunaipenda timu yetu zaidi ya wao. Naweza mkashuhudia kwenye shindano la nani zaidi ambalo lilikuwa linakwenda kumaliza mzizi wa fitna, ni wakina nani wengi zaidi ya wenzao, ni wakina nani bora dhidi ya wenzao, ni wakina nani wanaipenda timu yao zaidi ya wenzao. Majibu yalipatikana baada ya wiki mbili tu, wakakimbia shindano, wametuachia wenyewe. Vivyo hivyo kila mahala ambapo Simba yupo ni lazima atawale.